Umemwona nani pale kapita pale? Nani yule alioa juzi nani?
Julius Maziku.
Maziku.
Bwana pungua mwanaume.
Kaza roho. Maziku.
Shida nini?
Ndoa.
Maziku.
Hebu muite kwanza.
Maziku, mbona umepungua?
Mimi Maziku ananishangaza. Unajua mimi Mkude, huu mwili wangu ni mwili wangu wa asili. Ila nilivyooa nilinenepa. Kwa nini Maziku kaoa afu anakonda?
Hapo.
Haya majukumu. Sasa mchezo na ndoa wewe.
Unajua kapita pale kanichanga.
Nasikia tu.
Kitu gani hichi?
Kumbe mtu kapita.
Kumbe hewa. Jamani, ndoa furaha au ndoa nani?
Ndoa furaha.
Ndoa furaha.
Unajua tumetoa michango yetu hata miezi mitatu bado, ache ujinga.
Asa usi alipania.
Kwa ndo
Unajua ukipania sana kuna vitu unaenda unakuta tofauti.
Kuna sababisha ndoa konde hivyo. Wewe mbona nene paswebe?
Ah, sasa si umesema ndoa furaha. Sasa
Kwa nataka kumaanisha elini akiingia kwenye ndoa mwili unaondoka.
Nitakonda.
Sasa mbona pita mzee cha nne pa? Mzee yule anataka puto.
Wewe shughuli zile nazo, shughuli zile zina watu wake mwanangu.
Nitakonda.
Kaeka puto mwaka unakatika. Yaani Mungu akikumba afu nataka ushindane naye. Unachelewa sana.
Unamwambia nini sasa?
Yaani Mungu kashasema kabisa wewe binti sare. Tunataka tujifanye Musa kufanya wewe.
Kaza roho.
Mungu ana upuzi huo. Teka maputo wewe. Wapi?
Nimeona watu walivyokuwa na comment kwenye ile picha.
Nilokuweka wewe sasa.
Nimezalilishwa sana. Sana. Kwa kiwango cha juu kabisa.
Sema fanya mazoezi.
Kileleni.
Sema.
Wewe umesema sasa hivi Mungu anavyokuumba unataka kushindana naye. Mimi shindana na Mungu naweza. Mimi kiumbe wake tu bwana. Sitaki mambo haya. Niache.
Nataka nimwambie bosi Sebo.
Amekuposti?
Arudi.
Aliposti picha moja hivi.
Sasa nataka nimwambie bosi Sebo arudishe ile ni jogging ile.
Kwa sababu kuna mambo kidogo naona hayako sawa
Ipo, ipo.
Haendi sawa.
sawa.
Kuna mtu mbona aidondoka kwenye kazi hapa? Acha tu.
Kaza roho.
Kangu kakapewa likizo wiki mbili.
Nani?
Famasi ana mwili nani nini bwana wewe?
Utakutia watu ubaya.
Nitakutia tu ubaya.
Kaza roho. Nishamjua.
Sasa
Ehe.
Haufai kabisa wewe.
kwenye maisha bwana, ukiwa huna hela unajua unakuwa mpuzi mpuzi.
Mnyonge mnyonge.
Hauaminiki, yani watu hawakuelewi.
Yaani sio kukuelewa tu. Yaani kazi imetoka.
Kweli.
Kidogo kichwani wakawa hamna kitu.
Kweli.
Yaani hata vikao vya kifamilia ukiongea neno tunakwambia wewe naye hebu nyamaza.
Yaani unahisi kama hela sina.
Kweli.
Yaani unahisi kama nikimpelekea habari ya umbea, yaani kuna umbea fulani unakuwa unaujua. Yaani unajua kitu yani cha siri kabisa, unajua hichi.
Lakini unaonekana muongo.
Lakini huna hela.
Yaani unajua sasa hii, yani hiki kitu kicha siri, lakini kipindi una hela unaona maswala umbea umbea hayafai. Ukiwa huna hela unaona mimi namwambia Majei bwana.
Ndio unaona dili. Kaza roho.
Majei mimi namwambia hii. Unataka utengeneze mahusiano mazuri na bosi.
Una hela. Ndio
Unapeleka umbea.
Umehela huna.
Wewe
Kaza roho.
unamsema Mkude kuna jambo.
Oh, Mkude kama umemaliza nenda. Kama umemaliza nenda.
Unataka kutengeneza mahusiano na bosi.
Mwambia bosi, una kifua. Kumbe hela huna.
Ehe. Kaza roho.
Jambo lishapita lina miaka miwili.
Unamsimulia.
Hapo unaenda kumwambia mwenzako kumbe analijua.
Kaza roho.
Unafika unamwambia jambo zito, akwambia kawaida tu. Anaambia bosi bwana, chama sia. Bwana fanya mpango nitafutie kazi.
Wewe ni familia. Respect.